Afrika inakwenda kombo ni kitabu kilichoandikwa na R. Dumanti na kimetafsiriwa na Gabriel Ruhumbika. Katika dibaji ya kitabu hiki imesema, Afrika inakwenda kombo. Jina la kitabu chako ni kali sana, kitawakasirisha wa Afrika. Unafahamu jinsi wasivyopenda kutolewa makosa. Utasemwa unawanyanyasa kama mkoloni mwenyewe, kwani kuyatoa makosa mataifa mapya hayo na viongozi wake ni kuunga mkono wakoloni waliokuwa wakidai kwamba Waafrika hawajawa tayari kujitawala. Ninafahamu matatizo haya na mengine mengi zaidi. Ndiyo sababu sijawahi kusita kuandika kitabu changu kingine chochote kama ninavyosita kuanza hiki. Miaka michache iliyopita nilishambuliwa vikali wamiliki ardhi wa Amerika ya Kusini na walariba wa Kihindi wanaogawia wakulima vipande vya ardhi, na halafu wakulima wanapovuna wanawanyang'anya sehemu kubwa ya mavuno yao. Lakini ninapopambana na afisa kijana wa Kiafrika ambaye pengine alikuwa ni mwanafunzi wangu, kazi yangu inakuwa ngumu zaidi. Akikatalia katika njia inayokawiza maendeleo ya nchi yake na kung'ang'ania kwenye tabaka yake ya ukabila, anafuata tu njia tuliyomtayarishia sisi wenyewe, kama anaabudu elimu ya Kifaransa. Mimi kama mwalimu wake wa zamani sijui nimkaripieje. Mwezi Mei mwaka 1961, kikundi cha wakulima kaskazini ya mji wa Brazzaville waliniambia, uhuru si kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya wakaao mjini tu. Nilisikia tena na kwa kinaga ubaga zaidi nunguniko hilo mwaka ule ule huko Dahomey na Malagasy. Kila wakati nilikuwa nikiwaambia waziwazi rafiki zangu wa Kiafrika kwamba uhuru huo ambao sote tulipigania utawaletea taabu. Mtu hawezi kufikia heshima ya utu kamili bila kwanza kubeba uzito wa shida zake. Wakati umewadia wa Afrika kutazama uso kwa uso magonjwa ya utoto. Ni muhimu yaponyeshwe upesi kama hatua ya kwanza ya kuleta ustawi wa uchumi. Uhuru wa kisiasa peke yake ni chanzo tu. Uhuru kweli unaweza tu kuletwa na ustawi wa uchumi. Kama mtaalamu wa kilimo na mjukuu wa mkulima, wito wangu ni kuwatetea wakulima, binadamu waliosahaulika nyuma na ambao mara nyingi wanagandamizwa, maskini hasa wa dunia ya ambao ya leo. Ni juhudi yao ya pamoja peke yake ndio inayoweza kufungua breki ya uchumi wa nchi zilizo nyuma, ikazitoa pale zilipogandia na kutia usukani maeneo ya kasi. Sidai kwamba mimi ndiye mwenye ukweli halisi. Ninafahamu kwamba ukweli kama huo haufikiwi. Mimi naamini tu kwamba kutafuta vipande vipande vya ukweli, hata kama umuhimu wake ni wa muda tu na unaotegemeana na mambo mengine, ni jambo la kuridhisha sana. Kwanza, nitachunguza swali la kutaka kujua kama ni kweli, kama watu wengi walivyokwisha andika, kwamba Afrika ya joto ni bara lililolaaniwa. Kitabu hiki kitajihusisha tu na Afrika ya katikati ya tropiki iliyokuwa chini ya Wafaransa. Kitagusia kwa kifupi hasa na pale hapa na pale wakoloni ya zamani ya Wabelgiji. Afrika iliyokuwa chini ya Waingereza itajadiliwa katika sura ya mwisho na John Hatch. Ulaya iliyotangulia katika maendeleo ya uchumi Imekwisha poteza enzi yake juu ya nchi nyingine, lakini uchumi wake bado unazidi kwenda mbele. Sehemu ya Asia, hasa Ujapani, Uchina na Siberia, inaendelea kasi. Katika kizio cha kaskazini ambacho ni tajiri sana katika mali ya asili, Amerika ya Kaskazini ina ustawi mkubwa ajabu wa viwanda na chanzo cha kutosha kimekwisha wekwa huko Amerika ya Kusini. Je, katika dunia hii iliyomo katikati ya mabadiliko, bara Afrika tu ndilo limelaaniwa kusimama pale pale lilipo bila siku za mbele na bila kutumaini? Baada ya hapo nitajadili kwa nini Afrika ya joto, baada ya kuonyesha alama za kwenda mbele kabla ya enzi ya wakoloni, sasa inaelekea kukanganyika kanyaga hapo, kujikanyaga kanyaga hapo hapo ilipo. Wazungu bila shaka ndio wenye lawama kubwa. Biashara ya utumwa pamoja na ukoloni, ukoloni wa kisiasa pamoja na wa kiuchumi ni vitendo vyao. Lakini Waafrika sasa wanashika mikononi mwao wao wenyewe mambo yao. Katika bara Afrika, maendeleo ya viwanda na ya kilimo, yote ambayo ni muhimu kabisa, yanaandamwa na vikwazo kadhaa, vingine mizizi yake ikiwa katika mila za watu, lakini baadhi yake vikiwa ni mambo tu ya dunia ya leo. Kwa vyovyote vile, inawezekana kubadili sura ya nyika hadi misitu yake. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kilimo katika misitu ya Afrika, na fanaka inazingojea sehemu za nyika iwapo zitaunganisha kilimo na ufugaji. Mabadiliko makubwa na yanayohitaji ujuzi wa kazi kiasi hicho yatahitaji kufikiria na kupanga upya kabisa taratibu zinazotumiwa kutayarisha, kusimamia na kuhimiza wakulima pamoja na mipango ya vyama vya ushirika na vya mikopo. Kazi kwa kila mtu ndipo jambo muhimu kuliko yote, na inaweza kupatikana mara moja kwa kuwashawishi wakulima wakubali kufanya kazi za kujitolea kwa ajili ya mipango ya maendeleo, kitu ambacho ninakiita utegaji wa uchumi kwa kazi. Baada ya hapo, nitajadili mwenendo wa kusitasita katika mabadiliko ya Afrika ya leo ambao unahatarisha kuleta Afrika hali mbovu kama ile ya Amerika ya Kusini. Lakini nitamaliza kwa maneno ya kutia moyo. Msaada wa nchi za Ulaya pamoja na ushirikiano wa dunia nzima, vyote ambavyo ni vitu muhimu sana, vikijumuishwa na juhudi zake zaidi kwa upande wa Afrika wenyewe, vinaweza kurekebisha upesi mambo, vikawa mnamo miaka 20 tu vimekwisha futa hii hali ya uchelevu wa jina la kitabu changu likawa si kweli tena. Wale ambao hawakupendezwa na jina la kitabu hiki mara nyingi wamesema kwamba hakitoi mawazo yanayosaidia kurekebisha hayo mambo. Serikali za Kiafrika zikiniomba nifanye uchunguzi mwingine, pengine nitaandika jinsi Afrika inavyoweza kuanza safari yake vyema, ingawaje vipingamizi vyake ni vingi. Wakati huo haujawadia. Ni miaka kadhaa sasa tangu kitabu hiki kipigwe chapa, lakini bahati mbaya sana mambo yanayotendeka bado tu yanathibitisha ushahidi wa jina hili. Kati ya mwaka 1957 na 1963 mavuno ya kuuza yamepunguka vibaya sana huko Dahomey. Vuno la pamba linakufa katika Jamhuri ya Afrika ya Kati. Upper Volta haiendi popote, na Guinea na Mali zinafifia. Hata mahali ambapo hali ni nafuu kidogo kama huko Ivory Coast na Cameroon, hayo maendeleo hayamnufaishi kila mtu. Kwa kufuatana na uchunguzi wa Tume ya Umoja wa Mataifa ya Uchumi wa Afrika, UNO Economic Commission for Africa, tangu mwaka 1959 Mavuno ya vyakula yameongezeka kwa sehemu 1.7 kwa mia kila mwaka, yaani pole pole zaidi kuliko ongezeko la wingi wa watu ambao ni sehemu ya 2.5 kwa mia kila mwaka. Hii inaonyesha wazi kwamba Afrika itaendelea zaidi na zaidi kuagiza vyakula kutoka nje ya nchi. Tangu mwisho wa vita kuu ya kwanza, pato la mkulima wa Kiafrika na wa Kiasia la kila mwaka limepunguka kwa sehemu 1 kwa 5. Katika sehemu ya kwanza ya kitabu hiki nitatia mkazo juu ya wazungu na Waafrika wanaosababisha huu ukosefu wa maendeleo. Halafu nitachunguza marekebisho yanayoelekea kuhitajiwa hima zaidi iwapo bara hili linanuia kufikia haraka maendeleo huru, yani maendeleo yanayojitosheleza. Uchunguzi wangu huu shabaha yake ni kuchokoza maoni ya watu, ijapokuwa ninapigania msaada zaidi kwa ndugu zetu waliomo taabuni. Sitasita kuwatoa makosa kindugu na wakati mwingine kwa ukali. Hali inakuwa taabani zaidi katika Afrika ambamo uzalendo wa viongozi unaotakiwa katika kujenga taifa ni hali moja kabisa, na ukarimu wa nchi utajiri hausaidii chochote. Kwa sababu ya malipuko na wingi wa watu, si Afrika pekee bali dunia fukara yote inayokwenda kombo. Shida hasa ya nchi hizi ni kwamba bado zinategemea mikono ya binadamu katika kufanya karibu kila kazi, na halafu ujuzi wake wa mambo bado pia ni kidogo. Na bila ujuzi na mashine za kufanyia kazi hapawezi kuwa na maendeleo kasi. Lakini kinyume cha hapo, maendeleo katika elimu ya uganga kwa kupunguza vifo yameziletea nchi hizi mlipuko wa wingi wa watu unaozishinda nguvu. Ndiyo sababu lazima sote, matajiri kama vile maskini, tuelewe kwamba tumo mbioni kuelekea njaani. Tuombe kwamba siku za usoni zitabadilisha hii hali ya hatari, ijapokuwa lazima tukubali kwamba kila siku tumaini la namna hii linaendelea kupungua badala ya kuongezeka. Hii ni dibaji ya kitabu hiki kiitwacho Afrika Inakwenda Kombo. Na kitabu hiki kina sura 20, ambayo sura ya kwanza ya katika kitabu hiki inaitwa Afrika ya Joto Haing'oi Nanga. Sura ya pili inaitwa Utumwa, Ukoloni na Unyonyaji wa Uchumi. Sura ya tatu inasema kipindi cha Fides, msaada ambao mara nyingi ulipotea bure. Sura ya nne inasema matrekta na mibuni vimezidi, vinavyotakiwa ni michikichi na vyakula. Sura ya tano ni kufunza viongozi wa wakulima, ni kitu muhimu sana kinachohitajika hima. Sura ya sita inasema uhuru si kila mara mwisho wa ukoloni. Sura ya saba inasema dada yako akienda shule utakufa na njaa. Na sura ya nane inasema hata hivyo bado inawezekana. Sura ya nane inasema kupanga uchumi. Sura ya tisa inasema vipingamizi vya maendeleo ya kilimo. Sura ya 10 inasema kilimo katika sehemu ya misitu. Sura ya 11 inasema nyanda za nyasi zina matatizo makubwa. Sura ya 12 inasema fahari ya mfugaji isiwe ukubwa wa zizi la ng'ombe zake, uwe ufugaji wa kisasa. Sura ya 13 inasema ukuzaji wa mavuno ya mazao ya misitu. Na sura ya 14 inasema elimu, viongozi na uhimizaji wa kazi katika kati ya wakulima. Sura ya 15 inasema mikopo, ushirika na ofisi ya biashara. Mungu husaidia wanaojisaidia. Sura ya 16 inasema watu wote kazini, jambo la kwanza. Sura ya 17 inasema hatari mbili, kuwa chombo cha mabepari kama Amerika ya Kusini na ujamaa wa pupa.
Sura ya 18 inasema Afrika itajifaa zaidi ikiungana. Sura ya 19 inasema uchelewevu wa Afrika unaweza kuponyeshwa mnamo miaka 20 tu. Sura ya 20 inasema machache juu ya Afrika iliyokuwa chini ya Uingereza. Nitakuletea mfululizo wa kitabu hiki kama tulivyoanza katika dibaji. Endelea kuwa nasi. Afrika inakwenda kombo.